Kamebili.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Garissa, asanteni kwa kukaribisha wageni. Tumefurahi sana. Tafadhalini tusimame for the national anthem. Let us all stand up. Respect of the national anthem. DJ.
Ee Mungu nguvu yetu.
Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Asanteni sana, mkae tafadhalini. Our guest, our governor, the RC, our area MP, all protocols observed. Assalamu alaikum. The guest, I want to welcome you to Garissa County, the home of Hirola. Hirola is an indigenous animal reared in Garissa County. It is found in the south of Garissa, in a place called Ashabin. It is also in our county emblem. So welcome to Garissa. We are happy. I want to tell you, today everybody here wanted to see you. They didn't even go for lunch, surely. We stayed here to see you. Thank you. Welcome to Garissa.
Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al hadha albalada amina mutma'inna wa sa'ira bilad almuslimin. Allahumma ij'al hadha albalada amina mutma'inna wa sa'ira bilad almuslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma ihfadhhum. Allahumma waffiqhum lima tuhibbu wa tardah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ganacsigiyo dhaqaale taabagalay tusaaliyo waxqabad baa tigaa lagu tagaa, tigaa lagu tagaaye. Watubta ganacsigiyo dhaqaale taabagalay tusaaliyo waxqabad baa tigaa lagu tagaa, tigaa lagu tagaaye.
Minister Mr. Moses Kuria, our Governor Nathif Jama Adan, Area MP Mr. Dekow Mohammed, welcome to Garissa Diso, welcome.
Haya, asanteni sana, asanteni sana team Diso, tafadhalini.
Oy Nadiif Jaamac, oy Nadiif Jaamac.
Asanteni sana tuwapi.
Wa present waziri wa ardhi na the Iron Lady, waziri wa culture. Without wasting much time, I would like to invite the regional director for Kenya Chamber of Commerce and Industry, Bwana Abdullah. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Waziri, Governor, Mheshimiwa Township, on behalf of the business community, I wish to welcome you to Garissa Township. My name is Abdullahi Hersi. I'm the Regional National Director of Kenya National Chamber of Commerce and Industry for Northeastern Region. I think I'll be very brief because of time. The idea of aggregated center and industrial park is a very timely project, is a good idea, is a masterstroke by the president's government. And I think as a region, if I may talk about Garissa, Garissa as a county has very big potential, particularly to participate in this particular program. Garissa has a borderline with Tana River across 300 kilometers. So in terms of agriculture, crop farming, vegetable farming, fruit farming, I think the project will really enhance value chain development. Garissa has the biggest livestock market in East and Central Africa.
I think it will also be a very potential area to invest because our hides and skins, our livestock, and all the byproducts from the livestock value chain are not utilized maximally. The Garissa shares a long border with Somalia. That's also unexploited. And I think, just to go to details, if you look at the market prices of things like bananas, oranges, I mean lemons, watermelon, tomatoes, I think our farmers are really losing. And this particular project is going to provide a cold chain process where things are going to be stored and people will be able to sell their products very timely. Finally, I want to recognize the presence of Chamber of Commerce, County Chapter Directors and the chairman. Can you please stand up where you are so that Bwana Governor anaweza kuona nyinyi na waziri? Bwana Governor, I think this is a very potential business group. We are ready to partner with you. I think the county government, the Council of Governors and the Chamber are partners. In your first time, I think you did something for the Chamber, and we hope to enhance it from there. Kwa hayo machache, asanteni sana. Thank you.
Thank you, Bwana Abdullahi. Abdullahi is the newly elected regional director for the KNCCI. I would like to call the area MCA, that's Galbeed MCA, Honorable Abubakar. Thank you. Mheshimiwa, uko na dakika moja tu.
Bwana Waziri, hapo umekosea, ungeniita kama leader of majority stroke area MCA because I'm the legitimate leader of majority. Anyway, Your Excellency Governor Nathif Jama and CS Moses Kuria, our area MP, RC, all protocol observed, leader of majority Garissa County Assembly. Because I have also other colleagues, MCAs, and please up so that I introduce yourself. That man there is my age mate and my friend, Honorable Duro, Chair for Agriculture Committee, Garissa County Assembly. Next, we have Honorable Omar Abdi Hassan from Damajale. We also have Honorable Idris from Danyere. Without taking time, I'd like to call Chair for Trade Investment, Garissa County Assembly, before I make my comment. Come, Mheshimiwa Hajir, come forward and address your people here.
Salamu alaikum. Bwana Governor, Bwana CS, MP wa area, Mheshimiwa Deqow, Regional Commissioner, all protocols observed. My name is Hajir Mohammed Dahia, MCA Abakaila Ward, and also Chairman of Trade and Investment Committee at the Assembly. And mine is to assure you, Bwana CS and the Governor, that as an assembly, we are always ready and supportive of all legislations that will improve the business environment of Garissa County. As an assembly, we are ready to pass all bills that will originate from the executive or that will originate from the members, and we will always be supportive. And as somebody who has a lot of experience in this, I was a former CEC Trade, I've worked with the governor, will be very supportive of this initiative, and it's going to create a lot of employment. And I want to assure everybody that the assembly is very supportive of this program and initiative. Thank you very much.
And asante Chair Trade. And watu wa Galbeed, sisi tuko na deni ya Your Excellency, tuko na deni yako Your Excellency. Juzi umecommission barabara ya 106 million yenye iko na kilomita 1.6 kilomita. Leo hii Leo hii pia ume industrial park hapa. Haikuwa hii msafara, ilikuwa ni msafara mrefu. Tulikuwa na competition kutoka other wards. Sankuri pia walikuwa wanataka ipelekwe kwao. Hiyo upande hiyo ingine Masalani pia walikuwa wanataka, Iftin pia ilikuwa inang'ang'ania ifanywe kwao. Lakini Galbet ndio imeteuliwa. Hiyo naye inaonesha unatupenda, roho yako iko na kwetu. Na mimi kama MCA, area MCA yako, because mimi na wewe huwa kura, unapiga kura hapa na tukiwa assembly, mimi nasemanga wewe, mimi ni MCA wako, tutakusaidia venye tumefanya kazi na wewe miaka hii moja iliyopita. Mimi kama leader yako nitahakikisha hoja zote za development na hoja za kuendeleza wananchi ikija kwa assembly itapita kama umeme. Tutakushukuru na hatutachukulia and we will not take it for granted. We will be forever grateful and indebted to you. Hawa vijana hii yote unaona na wamama hapa, hii industrial park projection yetu itakuwa ina employ 1000 people and almost watu wa Galbet wote watapata kazi, watu wa kutoka other wards wote watapata kazi, na Garissa County itaendelea kwa kupitia this program, this project, na tutakuwa tukikupea support inshallah. Na serikali ya KK tunawaambia asanteni kwa kusaidia watu wa Garissa kwa kufanya kazi na gavana wetu. Sisi naye tutafanya kazi na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni Galbet.
Asante Mheshimiwa. You talk about the legality and illegality of your position. I'm a law student and I understand the consequences I might face. Therefore, unaweza jijazia. Asante. About Honorable Abakaile from Abakaile Ward. He has some institutional memory, having served as the CACM in charge of this docket. I respect him a lot. Without wasting much time, it's therefore my pleasure to invite the County Commissioner to continue the rest of the program. Thank you.
Thank you, Waziri. Our chief guest, who is Honorable Moses Kuria, HSC, Cabinet Secretary, Ministry of Investment, Trade and Industry. Our Governor, Honorable Nathif Jama, our Regional Commissioner, our Area MP, all protocols observed. Good afternoon. I want to take this privilege to welcome you, Waziri, to Garissa County. Feel at home, Garissa is safe, and we are privileged to have you this evening to address this gathering and officially open to us the CAIP project in Garissa County. It's my privilege, sir, to just introduce first my team, sub-county team, please, sub-county security team, up. Sub-county security team, salute the chief guest. County security team, salute our chief guest. Thank you, sir. In the interest of time, I want to welcome the area MP to give his remarks, and then we go to the next program. Karibu.
Asante sana. Asante, asante, my sisters, asante. Our chief guest, Mheshimiwa Moses Kuria, Cabinet Secretary in charge of Trade, sorry, Investment, Trade and Industry, our Governor, Garissa County, Honorable Nathif Jama, RC, all protocols observed. Watu wa Garissa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ajili ya time, sitachukua time mingi kuongeza. Function ni ya waziri. Mara ya kwanza nataka kupongeza waziri kwa kuteuliwa for the new appointment during the last reshuffle, last night's reshuffle. Secondly, Bwana Waziri, I want to take this opportunity to welcome you to Garissa town, Garissa County. Feel at home and feel part of us.
Waziri, the project you are launching today is the first project ever happening in Garissa County, or may I say the whole region. This is the first industry. This is the first factory, whatever you call factory, whether it's called factory or industry, this is the first of its kind. I know you have launched, I think, about 15 KIPES projects in the country so far, but I think this is where the news is. Launching it in Kiambu County in Thika, there are already many industries and factories there. Nairobi, the same. If you launch it in Mombasa, there is no news about it, or there is no excitement. Okay, launch in at the river in Machakos County, it does not make news. But the fact that today we are here launching it in Garissa County or Garissa Town, it's big news. And there's a lot of excitement in this. If you had not put your personal effort and energy into this program, I don't think it will have kicked off in this first year. So where the people of the, not only the people of Garissa County, but the whole country appreciates the effort and the energy you have put in ensuring that this program takes off. We will always be grateful to you. During the last elections, or for those of us who are campaigning, all of us had in our manifestos the establishment of cottage industries in this area. Na tulikuwa tumesema tukichaguliwa kama viongozi, sisi wote, everybody was talking about this because we know the importance of this project and programs. This is the only way we can create employment for our people, for our youth in this region. We are very disadvantaged as a region, so putting up such infrastructure or industries will make a big difference. It is the game changer for the people of this region. We expect, as we add value to our produce, I'm sure you are wondering all the talks about rice being grown here, tomatoes, oranges, bananas, everything that grows here during the high season, there is always a 60% post-harvest losses as a result of it. So, Bwana Waziri, as we travel as leaders, the only solution to the problem of unemployment in the region is to establish cottage industries. That is the solution. I have traveled to China. You know China in the 80s, when they were picking up, this is the direction they have taken. Iran, I have been there and I've seen it for myself. Small cottage industries that employ thousands and thousands of people, of young people in their country. So I believe that this is a game changer for us, and we will welcome your effort in establishing or starting this project in this region. Maybe it might be your last program or last project, and we are very grateful. Maybe if you had not come today, it might not have happened. But the fact that although you are reshuffled to another ministry, you made the effort to come here, we are very grateful as it is. Bwana Waziri, Garissa County is very advantaged in locality. We are the center of Lamu, Tana River, Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, and part of Somalia, southern Somalia. The manufacture of goods and services in this county will definitely be an advantage to the rest of the counties. So Lamu as a port is just a few kilometers, about 200 to 300 kilometers from here. Under construction. And by the time this project kicks off, we believe that road will be ready from Garissa to Isiolo, tarmac road. That itself is a... So, bila kuendelea kusema mengi, Bwana Waziri, karibu. Just know at the end of the day of today, you have made a very big impact To the people of Garissa. You have supported us and we are grateful for this. I had in one of our forums some members of parliament complaining, do not go and set up this program or project. Insisted, despite all those differences among the political leaders, that you will go ahead and launch that project. I will not say the county you are talking about. So, all in all, this is a game changer for us, the people of Garissa County. Na mimi nataka kuomba watu wa Garissa, ku achieve all this, lazima we must look at our security. Nabadgelyada waddankeennan is very important for the success of this project. Kama hakuna usalama in our county, then hii project itakuwa useless. Hii project itakuwa useless. So naomba watu wa Garissa, tafadhalini sana, mshirikiane na security agencies so that this is the first time we are getting such a program, such a project. Bwana Waziri, kama viongozi wa KK, Kenya Kwanza, tumetimiza ahadi ya manifesto ya our president. This is one of the, when we met in Garissa for the Economic Council, this is one of the projects he had talked about. Now he is implementing the plan. The plan is on course. Wale wengine ambao walikuwa kwa hiyo group ingine wanajionea, wanaona, na hata wakati ulienda Nyanza region, we saw how you were welcomed by those people who were against the plan we wanted to implement as KK. Kwa hayo, mimi nasema asante sana waziri, mara ya pili na mara ya tatu, karibu Garissa. The wizara ambayo utaenda, weka the same energy, weka the same zeal, because that is where another problem is, public service. Weka effort yako tena huko so that implemented by our government. Kwa hayo machache, nataka kuwakaribisha Bwana RC akuje seme machache na pia uite governor. Asante sana.
Asante sana mbunge wa Garissa Mijini, Waziri wa Public Service Performance and Delivery Management, the Honorable Moses Kuria, His Excellency the Governor of Garissa, Area MP, members of the regional security team, members of the county security team, CECM, Trade, Area MCA, na other MCAs, all protocols observed. Hamjambo. Basi kwanza, waziri, nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa, kabla sijasema chochote, niweze kutambua wale ambao tunafanya nao kazi katika region, the regional security team, waweze kusimama, ndiposa uweze kuwaona pali popote. Kuna regional, kuzindua kirasmi the county aggregation CAIP program katika Garissa County. CAIP program, Bwana Waziri, nataka niseme ni fursa kuu kwa wakaaji wa hapa, kwa sababu kupitia kwa CAIP wakaaji wa hapa wataweza kupata nafasi za kazi. Wakaazi wa hapa wataweza kupata fursa ya investment katika area hii, na kupitia hizo investments watu wataweza kupata hela, pesa mfukoni. Na hii ni agenda ya national government, ya economic transformation agenda, the bottom up economic transformation agenda. Waziri, naamini wewe ni mtu wa kazi kwa sababu hujapumzika. Jana ulikuwa upande wa Homa Bay ukazindua project huko, siku ya leo umefika hapa, na jana usiku kuna reshuffle zilifanyika, lakini in spite of all that ukasema lazima ufike Garissa na uweze kulaunch hii project. Asante sana kwa kupata nafasi ya kufika hapa, na sisi tukiwa wafanyakazi wa national government tutashikana mkono na county government ili tuweze kuendelesha hii program, ndiposa wananchi waweze kupata nafasi ya kuchuma mali, ndiposa wananchi waweze kupata nafasi ya kutafuta hela na kuweka hela katika mfuko, na wataweza kupeleka watoto shule, wataweza kufanya maendeleo tofauti tofauti kupitia hii investment. Hii ndio investment ya kipekee ambayo iko hapa katika Garissa. Hatuna industry ingine, lakini kupitia CIP tutaweza kuanza kupata wawekezaji. Na nataka nihimize wakazi wa hapa, wakazi wa hapa waweze kuchukua fursa hii na wawe pia waanze kuwekeza katika eneo hili. Mwishowe, Bwana Waziri, tumekuwa na changamoto ya kiusalama katika eneo ya Northeastern Region, lakini nataka nishukuru viongozi kwa sababu tumeweza kufanya kazi tukiwa kitu kimoja na viongozi, na kupitia hiyo tumeweza kwa kiwango kikubwa mno tumeweza kudhibiti hali ya usalama, na tutaendelea kushikana kwa sababu bila usalama hatutaweza kupata maendeleo. Bila usalama, hii project ambayo unazindua hapa siku ya leo haitaweza kufaulu kwa sababu wawekezaji hawatakuwa na nia ya kuja kuwekeza hapa kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Kwa hivyo nahimiza wananchi tushikane mkono, viongozi tuendelee kushikana mkono ili tuweze kuimarisha hali ya usalama na tuweze kuendeleza hii project ambapo imezinduliwa siku ya leo. Mwishowe, Bwana Waziri, nataka nihimize wananchi na viongozi, vile mjuavyo, tunatarajia mvua ya El Nino, na mvua ya El Nino inakuanga very disruptive, na kwa hivyo ninashukuru kwa sababu county government zote za Northeastern Region tayari wameweza kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba programs ziko in place na wale wote ambao pengine wanaishi katika zile areas ambazo zitakuwa affected wamehimizwa kuondoka na wahamie zile areas ambazo ni usalama. Na tutaendelea kuweka mkakati, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tumesafisha miji na tumefanya drainage clogging ili wakati mvua ikifika tuweze ishi katika hali ya usalama, tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wetu hawataathiriwa na ugonjwa. Basi Waziri, kwa sababu ya wakati nataka nikome hapo na niweze kuchukua fursa hii nikaribishe gavana yetu mpendwa, His Excellency Nathif Jama. Karibu Excellency, uweze kusema machache, uweze kuongea na watu. Tumkaribishe kwa makofi ya kilo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waziri wetu, my friend Moses Kuria, our area MP, Mheshimiwa Dekow Barrow, our regional commissioner, county commissioner, my government officials, ministers, and the others who are here, and all protocol observed. Waziri, as you have been told by everybody here, watu wa Garissa leo wana furaha tele kwamba you managed to come. Last night, Waziri, ile reshuffle ilipotokea, tumeingiwa na wasiwasi kubwa sana. Tukasema kwamba labda waziri nao ile yetu ya Garissa it will be cancelled. We were worried. People were calling me.
Alafu nikakupigia simu ukanihakikishia kwamba utakuja, na ni furaha tele leo kwamba bila wewe kujali hali ya reshuffle, kwa sababu umesema vizuri kabisa kwamba serikali kazi lazima iendelee, hukutiwa wasiwasi na mambo ya reshuffle. Na sisi watu wakazi wa Garissa tuna furaha kwamba this is your 15th. Hii is the 15th CAIP project which you are launching in the country. Hiyo, Waziri, in a short span of time is a huge achievement for you as a KK minister, and I'm sure history will regard you very well for what you have done. Sisi, Bwana Waziri, we are happy. I am particularly happy kwa sababu in my campaign manifesto, I had a whole section talking about industrialization or cottage industries for Garissa County. Ndio kwamba when this initiative was announced, I was probably the first governor from the region. Nimeidaka haraka sana bila kuchelewa. Nimeirukia mara moja, nikasema kwamba sisi watu wa Garissa lazima tuchukue hiyo fursa. And that's why today this is the first CAIP project to be launched in Northeastern Province. And that is really furaha tele kwetu. This CAIP project, Bwana Waziri, will go a long way in easing the problems of farmers in this county. Sitaki kurudia mengi sana, which you already know, and also a lot has already been said by my colleagues, but tomato processing, I want to list down the five themes or the five investment areas for this CAIP project in Garissa. One is tomato processing. Waziri, tomatoes hapa zina grow sana. As you were told earlier, we do a lot of irrigation farming on the River Tana here, and many times post-harvest losses are huge for our farmers. So tomato processing has always been a concern for us, that our farmers lose a lot in terms of tomatoes, which they grow very well. We have some of the best tomatoes, Waziri, which sell in this country. There are also many other fruits that we sell very well in this country, but we went for tomato processing as one of those specific areas. Thank you. The other one, Waziri, is camel milk powder. Kama ulivyoona hapo mbele, camel milk is a huge product in this town and in this region for that matter. Kwa hivyo, sisi tumedecide, instead of our milk, the camel milk from our camel farmers getting spoiled, tumesema kwamba we now convert it to powder so that we can export it even outside the country. Of course, hides and skins is a very, very important sector also for us, for all the obvious reasons. Waziri, unajua kwamba Garissa hapa, sisi ni watu wa mifugo, and therefore that's also another area where I'm sure this project will do very well. Sunflower oil. Waziri, you have been shown leo kwamba we do grow sunflower in this county. Interestingly, we grow it both as irrigated farming system and also even in dry land, rain-fed. Very, very interesting. The little bit that you are shown there, you are told came from Dadaab, which basically is dry land farming. Now, it's not news if sunflower oil was manufactured or rather produced in, let's say, in Nyeri or Nakuru. But this is news kwamba sunflower oil will be processed in this project, Bwana Waziri. And that is really what we are looking forward to. Rice processing is the other one. You have been shown, Waziri, the kind of very, very good grade rice that we grow in Jarajara irrigation scheme in Balambala.
We have also decided to process that from that Bishori rice, grade number 1, also will be processed here. So without saying much, I want to say that this is a timely intervention. It was part of my manifesto. That's why I immediately said I want to take it up with the government. And I also must thank you at the national government for also coming in quickly to support us in Garissa for this initiative. We, of course, are happy, as was said, and we are looking forward for the uptake of this project by the investors. Investors, tunawakaribisha sana hapa Garissa, so that together we can make this project a reality for the benefit of the people of Garissa, not only in terms of job creation, but also in terms of value addition, so that we move ahead with our development agenda. Obviously, there are a number of parties that I look forward to working with in this project, and we call upon the contractor in particular. Of course, there will be no excuse because this is a fully supported government initiative, both by the national government and the county government. So we want to see this project developed and progress very quickly so that the value proposition of the same can be achieved sooner than later. Waziri, kwa hayo machache, I want to kwamba we are all happy. Karibu Garissa, karibu tena waziri wetu.
Asante, tuketi, asante sana. Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Garissa, Mheshimiwa Nathif Jama, Mheshimiwa rafiki yangu mbunge wa eneo hili la Garissa Town, Meja Dekow Barrow, MCAs wote, viongozi wote wa serikali kuu na viongozi wote wa serikali ya ugatuzi hapa Garissa na watu wa Garissa, asalamu alaikum. Kwa hiyo tunasalimiana hivi, msalimie hivi. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Gavana, nimefurahi sana. Na leo kwangu ni siku ya furaha. Siku ya furaha kwa sababu tangu dunia iumbwe, sio tangu tujinyakulie uhuru, tangu dunia iumbwe, kaunti ya Garissa haijawahi kupata kiwanda yote hata ya toothpick. Na najisikia nikiwa na furaha sana na kujivunia eti mimi ndio nimekuja hapa kuzindua an industry of any color, of any form hapa katika kaunti ya Garissa. Na pia nimesikia kwamba sio tu Garissa peke yake, hii dunia yote ya Northeastern itaandikwa kwa historia. Wewe kama uko shule uulizwe vile tunaulizwa nani alidiscover Lake Victoria, nani alidiscover Indian Ocean. Ukiulizwa ni nani mtu wa kwanza kuleta viwanda katika Northeastern Province, ukiandika Moses Kuria umepita. I don't take that for granted, and I am very, very proud of that privilege and a chance to put my name in history ya kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, awe mzungu au mtu mweusi au kabila gani, kuleta industry hapa katika Garissa. Pili, nimeshangaa sana, hizi kaunti zote nimezunguka, mimi sikuji na dawa, nakuja chini kuuliza ugonjwa ni gani. Na hapa sikuwa najua nitatarajia nini, lakini kwa makisio yangu nilikuwa nafikiria watu wa Garissa ni watu wa mifugo peke yake. Kukuja hapa nimepata mshangao, ati nyinyi mnaweza kuuza mchele, ati nyinyi mko na sunflower, ati nyinyi mko na nyanya, ati nyinyi mko na watermelon, ati tamu kuliko ya kwetu. Gavana, kama unatafuta citizens wapi hapa, unisajili nikuwe citizen wa Garissa, mimi nitakuhamia hapa.
Sasa hizo mazao zote ambazo mnakuza, na vile tumeambiwa 60% inapotelea kutoka shamba mpaka kwa soko. Lakini kupitia kwa hii mradi tutaweza kuongeza dhamana, tutaleta machines hapa ziweze kufanya value addition, muweze kufanya packaging. Na naona mmeanza anza, naona kwa pale nimezunguka pale nikaona kwa njia yenu hata iwe ndogo namna gani, hiyo story mnaelewa. Kwa hivyo kazi yetu kama serikali ni rahisi, kwa sababu hiyo already vile nimeona ni kitu iko kwa fikra zenu. Pili ni upande wa mifugo yenu. Mwaka uliopita katika taifa letu la Kenya tulipoteza mifugo ya dola ya Kimarekani $1.9 billion kupitia kwa janga la ukame ambao tulikuwa nayo. Sasa hiyo mifugo haitapotea tena, kwa sababu wanyama tukiwaleta hapa, ingine ambayo huwezi kuwa nyama itakuwa ngozi. Na mimi najua hata yale mashirika makubwa duniani, ingine inaitwa Gucci fuko. Na mimi najua, sina shaka, wacha wale watu tumeambiwa watu 1,000 ambao wataajiriwa hapa. Kando ya hiyo, ile pesa ambao wafugaji na wakulima katika hii kaunti wataweka kwa mfuko itaweza kusaidia kutupatia nafasi za ajira mingi zaidi zaidi ya hiyo 1,000. Na hiyo ndio njia ya kipekee ambao sisi tukifanya kazi na nyinyi pamoja tutaweza kufukuza umaskini hapa. Gavana, najua wewe ni rafiki yangu, tulifanya kazi na wewe kazi ya mabank. Huyu gavana wenu alikuwa bank moja na mimi ni bank ingine, lakini tulifanya kazi huko ng'ambo pamoja. Na mimi najua yeye ni mchapa kazi, na najua yeye anapenda watu ya Garissa. Mimi nakuomba tu kitu kimoja, sababu tunajuana na sababu nimetoka huko kote, hata nikiwa na masaibu yangu, tafadhali ile heshima tu kidogo na kuomba huu mradi ukamilike. Nikuje hapa mwaka ujao nikute maelfu na maelfu ya watu wa Garissa wakifanya kazi hapa. Na pia pili nikuombe ile plaque tumefungua pale, kesho ubadilishe, uongeze hapo, and it is the first industry in history in Garissa County. Ndio hata kumbukumbu ziwekwe hapo. Na jamani, mimi nimezunguka leo ni kaunti ya 15 na kesho naenda 16 huko bado wa Vihiga. Huu mradi mimi nikilala nafikiria huu mradi, na liwe liwalo, mimi najua mwaka moja, miaka 2 hii Kenya itakuwa tofauti kupitia kwa huu mradi. Eti kwa mara ya kwanza hata mtu ya Garissa anaweza kuexport. Na vile tulikuelezea pale, tunapanua airport yetu ya Isiolo, ndio hata mifugo na hata nyama na hata ngozi iweze kupeperushwa moja kwa moja. Wewe unajua wale marafiki zetu pahali tulikuwa na wewe, hizo airlines zote ya Imarati, ya Saudia, ya Oman, nimekutana na wao na wameniambia tukipanua hiyo 4 kilomita ya runway pale Isiolo, na hiyo kazi tunafanya na Governor Guyo, watu wote wa hii dunia ya wafugaji wataweza kutumia hiyo airport, na kutoka hapo Isiolo mpaka pahali kama Jeddah, unajua ni masaa 3 peke yake. Yaani hiyo nyama itaingia kwa supermarket kama iko fresh kabisa. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba mimi sitalala mpaka hiyo ndoto itimie, na ndio nyinyi msikuwe tu ni watu wa kufuga halafu mifugo yenu inapotelea hapo. Na ndio nirudi hapa nikute ya kwamba nyinyi wamama waniambie mambo yao yako sawa, wazee waniambie mambo yao yako sawa, na vijana waniambie mambo yao yako sawa. Na vile county commissioner wetu amesema, tukifanya hii maneno hata usalama utaimarika. Njia rahisi ya kuweka usalama ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako na pesa kwa mfuko. Hakuna mtu anatoa fujo kama ako na pesa kwa mfuko. Hii shida yote unaona ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na sisemi sasa watu wafanye uhalifu ati hawana pesa. Lakini Otieno, nataka kuambia Kazi yako itakuwa rahisi kwa sababu ya huu mradi. Manake hata kuwa na matumaini kwa maisha ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo jana, mnajua tulikuwa na mabadiliko ya baraza la mawaziri, na huyu gavana vile amesema, akaniambia, "Luza, je, utakuja kweli?" Nikapigia huyu Dekow, nikamuuliza, "Wewe unaonaje?" Kamwambia pengine nitatuma PS. Akaniambia, "Wewe unajua hiyo ndio industry ya kwanza duniani hapa Garissa?" Nikasema, "Hapana, siwezi kumiss hiyo historia, wacha nikuje." Na kwa sababu serikali hailali, serikali haina koma, serikali haina full stop, serikali ni reli, ni gari ya moshi inaenda straight, ukuwe hapa ama pale. Na sisi zote tuko na jukumu la kufanya kazi kusaidia rais wetu katika jukumu lolote anaweza kukupatia. Na vile mlisikia, sasa mimi ni waziri wa public service, waziri wa maneno ya performance na waziri wa maneno ya delivery. Maneno ya public service nimeachiwa na dadangu Aisha Jumwa, na yeye akaenda kufanya kazi ya gender na culture na art. Lakini hata kama hiyo ya gender ningeambiwa nifanye, ningefanya kisawasawa kabisa. Maanake hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa, na hawa vijana wanahitaji kuhudumiwa. So kwa njia yoyote mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, nimeanza kuinua mambo yetu ya export, manufacturing yetu imeanza kuamka, industrial park. Mimi sijamaliza mwaka moja kama waziri, nitamaliza tarehe 28 mwezi huu. Kwa hivyo nimefanya kazi miezi 11 na siku 20 hapo, kitu kama hiyo. Na katika hiyo, a third of Kenya counties, one third is already industrializing. Vile hapa nimeona tingatinga hapa zinazunguka Kenya yote. Tukifikia hapo, tumefikia afikiana na wawekezaji wa special economic zone zile kubwa huko Dongo Kundu, hii ya Isiolo ambao tunapanua na wawekezaji mpaka kule Naivasha in just one year. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very, very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nathif Jama hapa na Mheshimiwa Dekow hapa haitakufa. Na niwaletee salamu za waziri wetu mpya wa uwekezaji, biashara na viwanda, Madam Rebecca Miano. Amesafiri huko Uganda wakiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika ziara za kikazi. Na kesho nilikuwa nimeahidi watu wa Vihiga kwamba mimi nitaenda huko. Na wacha nikuambie, liwe liwalo, hata hiyo ya Vihiga nitaenda kuzindua wiki ijayo, ndio sasa nianze ile kazi yangu mpya. Sasa tuongee kidogo mambo hiyo ya kazi yangu mpya, upande wa performance na upande wa delivery. Vile nimesukuma hii maneno ya viwanda, rais akaniambia, "Sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara, sasa enda usukume wizara zote na wafanyikazi wote. Ile performance contract tuna sign, sasa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba ukilegalega uko nyumbani." Na wafanyikazi wa serikali mnanijua, nyinyi mnanijua, my friend. Mtu afanye kazi, watu wafanye kazi. Wacha nikuambie, hii serikali nitainyorosha kabisa. Na hata mtu akitaka kufanya ile inaitwa early retirement, niko tayari. Niko tayari. Kama una mbio yangu ukiona huwezani nayo, ni sawa. Kuja kwangu, nitakupatia ruhusa, nikwambie wewe sasa, hata kama uko miaka 54, 55, haujafikisha miaka, useme, "Waziri, hii mbio yako mimi siwezani." Kuja hapa, fuga ngamia, ile kazi kidogo ambayo unaweza, uondokee kazi ya serikali, vijana wetu ambao wanahitaji kazi. Na ni vijana wengi wanahitaji kazi. Katika shirika, huduma yetu ya public service, asilimia 32 ya wafanyikazi wa serikali wamebakisha miaka 3 hadi 5 kustaafu. Na mimi nataka kuambia, ukijisikia unaweza Tafadhali niambie waziri, sijafikisha kabisa, lakini kwa sababu mtoto yangu nyumbani pia nataka kazi, waondokee vijana wetu, vijana wafanye kazi. Mimi nitakuwa tayari na utenda kazi kama hii project hapa. Governor, huyu contractor umkondolee macho. Akishindwa umfukuze. Na hata kabla upate mwingine, mimi sasa ndio mdosi wa NYS. Nitaleta NYS hapa, ambia contractor ondoka, vijana wangu wa NYS wafanye kazi hapa, wakujengee barabara na mambo ingine. I want to send a warning shot to contractors who do public work. Kama unalegalega, kwanza tunakufukuza na hiyo kazi haitasimama. Vijana wangu wa NYS wako tayari. Na tuko juzi mliona tumetangaza nafasi za jeshi za wale watu wametoka NYS, vijana 300. Wale walitokea kufanya interview walikuwa 7,000. Nikasema aibu, aibu, aibu. Mheshimiwa Dekow, hata mkuu huko bunge, hii maneno ya vijana na kazi tuchunge sana. Na tukifanya jambo lolote kidogo, tukileta mchezo, this is a disaster waiting to happen. The problem of joblessness, the problem of despair, the problem of chance to work, to be productive, to put money in their pocket, and to make their hustles matter. We have no option. It is a least that we owe them. And saa hii nikiangalia janga la ukosefu wa kazi ambao tuko nao, I have no time for political bickering. Na juzi ndio umesikia hata kaunti yangu huko inaitwa Meru, hata wananiambia nisizindue mradi kama hii ndio wamalize vita. Nikamwambia tuunde timu mbili, yangu tuendelee na kazi, ingine waendelee na vita, tutakutana huko mbele somewhere. Na hata the same spirit ndio mimi naleta katika mambo ya delivery, mambo ya performance katika wizara zote. Kwa hivyo niwaambie mawaziri wenzangu, si kwa ubaya, ukilegalega mimi natumia mdosi ripoti. PS ukilegalega natuma ripoti. County Commissioner, nikisikia kaunti yako ndio haifanyi kazi, na mimi hiyo kazi sitafanya kwa ofisi, my friend. Hiyo mimi nitakuwa hapa. Hapa kwa mimi ofisi yangu ni hapa mashinani. Hii kazi ya mashinani ndio mimi najua zaidi. Mimi ofisi hata siendangi. Ofisi yangu ni hapa kwa raia. Fanya kazi. Idara zote zinafanya kazi. Na hata nyinyi county government, hata kama sina power over you, mkilegalega nitapatia wananchi report. Nimwambie watu wa Garissa, hawa gavana wenu, MCA wenu, CEC, na wale ambao wamenishinda kupelekea kwa rais na wamenishinda kupelekea kwa wananchi, si mnipatie ruhusa niwashtaki kwa Mwenyezi Mungu subhanallah. Nitawashtaki huko. Niseme hawa ndio wanafanya vijana wetu waendelee kukosa kazi. Hawa ndio wanafanya wamama wetu washindwe kuweka pesa kwa mfuko. Na jameni, najua mimi nakuaga na maadui wengi. Na sijali, kwa sababu kwetu tunasema ndovu haiwezi kushindwa na pembe zake. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuandikia. I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatwanga hii kazi na vile nitaruka ruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasumbuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sembuse saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia. Mungu awabariki na Mungu alinde. Asanteni sana watu wa Garissa, nawapenda sana. Asante.
Okay, waziri, kidogo tu wamesema kwamba lazima ukuvalishe kama Somali elder.
Waziri, Okay, sasa waziri, you are now a Somali elder, na hii ukienda huko ulisema kwamba you'll be going around the country. Saa zingine you'll not go, you'll go to a place without any lodge. Tumia hii ulalie tu nje tu hapo nje. Sasa kama hii ni pillow, traditional pillow. So hiyo sasa na, by the way, so waziri, wacha nikwambie hii by the way hawa vijana wanaweka mkono huku ni kama haya, piga piga picha.
Tunaomba mic kwa DJ. Microphone ni nani ako nayo tafadhali? Tunaomba.
DJ iko hapo mic.
Au sio?